Mandugu zangu, ukweli imejulikana, ukweli imebainika, ukweli imejulikana peupe bila kufichwa. Hakuna kitu mbaya kama mwananchi anakuanika peupe. Hakuna kitu mbaya zaidi hapa ulimwengu ya kwamba wale ambao unaongoza wanakukataa. Jinsi Mheshimiwa Rais amekataliwa na wananchi, ndivyo ilivyo gavana wa Homa Bay Gladys Wanga amekataliwa na wananchi upande wa afya, sio upande wa kisiasa, upande wa afya. Juzi tume ya kufanya uchunguzi ama ya kufanya utafiti, tume ya kufanya utafiti waliweka Wanga ya kwamba is the best governor upande wa afya matibabu. Wakasema Wanga ako 65% upande wa afya vizuri. Ndugu zangu, nani alijua kwamba ukweli itajulikana? Tazama hii video.
En gima okawa gi msangaso ahinya wach mar report mar Infotrack, nikech wanyalo wacho ni en sad if not fake, no, nikech report mar ni Homa Bay nyalo bedo ni ni nyime e wach mar health ok en report madiera.
Ka japiny dhi osiptal to japiny yudo ka yath onge, tibiro kinyiso ji ni mano en osiptal maber. Wan kod chuny malit kabisa nikech an kaka ng'at mithiedho kanyo aparo ni samoro joma golo ripodni ok thiedhgi e referral hospital ma Homa Bay.
Ni rwak to kidhi e osiptal tirwaki maber kendo joma teri nyaka e kumidhi thiedhi thiedhi maber. Gimiluongo ni yath ema onge. Anyalo chiwo gi ranyisi kata owadwa nyocha oyudo ajali nyal kinyi ka mtoka ogweyo matimore CT scan, koro yath kata mana jaok thiedh go owadwa ne onge mogiko owadwa notho.
Hawa ni watu wa Homa Bay. Ijapokuwa wengi hawajalewa kwa sababu wanazungumza lugha ya mama. Lakini ukweli ya mambo ambayo nataka kusema, kuna wale ambao wamefahamu jinsi wanazungumza, wameelewa yale ambao wanasema, lakini kwa sababu wanazungumza lugha ya mama, nataka kusema kwamba wamesema ya kwamba Wanga awache kucheza na maisha ya watu wa Homa Bay, ya kwamba wao pia wanashangaa hao wenye wanafanya utafiti ya utendaji kazi ya magavana huwa wanaifanya wapi? Wanasema ni wao ndio wanaenda hospitali, madawa zipo. Mmoja akasema ya kwamba ndugu amefariki katika kwenye hospitali ya Homa Bay kwa sababu hakuna dawa. Swala ambalo nauliza wale walikuwa wanafanya utafiti upande wa afya, Wanga walifanyiwa hiyo utafiti wapi? Nairobi kwa private hospital ama kwenye public hospital ambao Wanga ndio anafaa kuwakilisha dawa kule? Ndugu zangu, mara mingi nimesema ya kwamba Gladys Wanga anafanana na Rais William Ruto, ya kwamba kama anataka kufanya chochote analeta media. Na hii ndio dhana ambayo Ruto alitumia kudanganya Wakenya ya kwamba serikali iko shwari, walipata deni bla bla bla, Wakenya wakaamini. Mwaka moja ikaisha, mwaka wa pili Wakenya wakaingia wakajua kwamba wanatapiliwa. Nataka nizungumuze bila uoga ya kwamba Madam Governor wa Homa Bay lazima abadilishe siasa yake. Kama anataka kuenda mbali na siasa ya Homa Bay, kama anataka kuenda mbali na utendaji kazi, haige mfano ya Mheshimiwa Gavana wa Kisumu Professor Peter Anyang' Nyong'o, ataenda mbali. Lakini kama Wanga anataka kufanya siasa na maisha ya Homa Bay, believe me, Wanga atachaguliwa second term kwa sababu hajui kenye anafanya, anafanya siasa ya media. Mheshimiwa Governor Wanga, Madam PR anafaa kupunguza uongo, utapeli na kununua certificate. Hiyo nitasema. Hatuwezi danganywa. Kama mwananchi mule mdogo ambaye anaenda hospitali ndiye anakupinga, the common mwananchi, the common man ambaye yeye maisha yake yametegemea public hospital, maisha yake yametegemea Homa Bay referral, maisha yake yametegemea Homa Bay level 4, maisha yake yametegemea Homa Bay dispensary. Common mwananchi anasema ya kwamba hawajui au wafanya utafiti walifanya utafiti wapi. Nataka kusema kwamba kuna wale viongozi hapa Kenya ambao wamezoea kununua manamba. Walinunua certificate, walinunua uongozi, akili zao bado wamebaki kununua vitu ndio wawekwe mstari wa mbele. Mimi huwa kila siku naponda governor kwa sababu governor huyu amekuwa na hulka. Kando na kuwekwa mbele kwa mstari mambo ya upande wa afya, Wiki 2 iliyopita gavana huyu aliwekwa kwenye ranking ya utendaji kazi namba 38, mambo ya utendaji kazi na tume nyingine tofauti. Baada ama kando na hiyo, gavana huyu alifungua kampuni ya kusiaga unga ambayo jina la kampuni inaitwa Mokwa, yani unga yetu. Jina kampuni inaitwa Mokwa. Ukitafsiri ama kuibadilisha, kutafsiri inajiita muunga yetu, Mokwa. Hiyo kampuni ya unga lipo lakini halifanyi kazi. Hizi ndio siasa huwa anasema kwamba gavana huyu amekuwa na hulka ya media. Akifungua choo inapeperushwa kwenye vyombo za habari ya kwamba ninafanya kazi. Nataka kusema kwamba kama kuna mahali ambapo gavana hafanyi kazi ni Homa Bay. Lazima Mheshimiwa Gavana Gladys Wanga ajue kwamba alichaguliwa afanye kazi ambayo amepewa. Hakuchaguliwa kutumia rasilimali ya Homa Bay kununua certificate ya uongozi ya kusema kwamba mimi nafanya kazi lakini hafanyi kazi. Mimi nataka kuambia wananchi, msidanganywe na hizi tume ya kuweka watu mbele. Na ngoja kusikiza. Ukienda maeneo ya Kisumu iliwekwa ya kwamba Mheshimiwa Anyang' Nyong'o upande wa kutenda ya kufanya kazi muundo msingi mji safi ni Kisumu County, ambapo wana Kisumu wamekubaliana na hiyo utafiti wakasema ya kwamba ndiyo Nyong'o amefanya mambo ya kupanga miji na kuweka miji ya Kisumu kukuwa safi na kuweka katika kwenye order, but wanasema ya kwamba amesahau vijana katika kwenye serikali yake ya county ya Kisumu, ambapo inaeleweka kwa sababu hao ndio wananchi ambao wanazungumza jinsi wale wananchi wa Homa Bay walizungumza. So mimi nataka kusema ya kwamba kama watu wa Kisumu wamesema kwamba wamekubaliana na utafiti lakini wamesahaulika upande wa ajira kwa vijana, ambapo naweka tick. Nataka kuambia Mheshimiwa Gladys Wanga, your day is number. Siku zako inasabika. You must to change. Lazima ufanye matakwa ya wananchi. Wachana hizi tume ya kufanya utafiti. Wewe mwenyewe fanya kazi ili mwananchi akienda hospitali wadhibitisha kwamba gavana wetu anafanya kazi. Wachana na mambo ya kununua namba moja, sijui mambo. My friend, stop lying Mheshimiwa Gavana. Stop buying ticket and number. Haitakufaidi uchaguliwe. There's no way. Ili uchaguliwe na wana Homa Bay 2027, wanataka kuona yale ambayo uliahidi. Ili uchaguliwe 2027, wanataka kuona yale ambayo alishinda Awiti kufanya miaka 10, umefanya kwa miaka 5. Hilo ndiyo itakufanya ticket, itakupea ticket ya kuchaguliwa tena mara ya pili. Failure to do so, my friend, unaenda nyumbani. So mimi nataka kuambia Madam Governor Wanga, Mheshimiwa Governor, kama kuna mtu wa kwanza aliyesimama wakati uchaguzi kukupigia debe ni mimi. Ikasemekana kuna mahali Mjaluo anaweza chagua mwanamke hakuwe governor. Na nikasema ngojeni mtaona hakikuwa governor. But umechaguliwa na unaniangusha mimi, wale ambao nilikuwa tunapigania wewe kwa mambo ya social media ili uchaguliwe. So Mheshimiwa Governor, sikiza malalamishi wananchi. Mheshimiwa Governor, utapata aibu. Mtu akiwa mgonjwa hawezi furahia kukuja kudefend kwa sababu yeye mwenyewe ndiye anaumia. Hakuna jinsi mwananchi anasema kwamba amepoteza ndugu yake kwa sababu ukosefu ya dawa. Wengine wanasema ya kwamba wengine wameenda private hospital kwa sababu gani? Public hospital haina dawa. So tunashindwa hawa watu ya kufanya utafiti, walikuwa wanafanya utafiti kwa hewa ama walikuwa wanafanya utafiti kwa private hospital? Ndio Gladys Wanga akaonekana ya kwamba sasa yeye ni nambari moja kwa upande wa afya, ama aliitwa wale wafanyakazi wa county wakahojiwa wakasema sisi tuko sawa. Ndugu zangu, Wakenya sio wajinga. Nataka kuambia Mheshimiwa Gavana, wa Kenya sio wajinga. Fanya kazi uliopewa kama Madam Governor. Ninakukumbusha, fanya kazi. Hii siasa ambayo yenye tuko saa hii sio siasa ya uongo kama ile siasa kitambo. Saa hii Mkenya amejua haki yake, Mkenya amejua right yake. So ukishindwa kufanya, watakusafirisha nyumbani. Usije ukalia baadaye. Mimi nimekuonya kama kijana ambaye anataka mageuzi Luo Nyanza. Sina vita, sina ubaya na wewe, but tunataka mageuzi katika kwenye ngazi ya county. Mheshimiwa Prime Minister Raila Odinga amepigania devolution, lakini Luo Nyanza na ngome yake ndio wamedhihaki devolution. Nyinyi mmedhihaki devolution ambayo Raila Odinga amepigania kila mwaka.
Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki Markao sana kwamba nipe support ya kusubscribe, like video, comment kwenye comment section, turn on notification bell, share video. Hadi baadaye. Gavana, badilisha tabia yako.